بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى في كتابه الفصول في سيرة الرسول: فصل في الإسراء والمعراج وعرض النبي صلى الله عليه وسلم نفسه على القبائل. Ibn Kathir rahmatullahi alayhi ametaja kitengo hichi cha al-Isra wal Mi'raj, tukio la Isra wal Mi'raj lililomtokea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukio hili limepokelewa kwenye hadithi nyingi ambazo ni mutawatira, ambazo hazina shaka kwenye usahihi wake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alijiwa na Jibril alayhi salam akiwa Makka, Masjidul Haram sallallahu alayhi wasallam. Akaandaliwa na safari hii ya Isra na Mi'raj, akapasuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam min thagri nahrihi ila a'la shi'ratihi, kuanzia thagr nahr hapa kwenye yani mwisho wa shingo hapa kwenye hii tundu, akapasuliwa kuanzia hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam paka kwenye karibu na kitovu chake, yani kifua kizima kikaachwa wazi sallallahu alayhi wasallam. Kisha ukatolewa moyo wake sallallahu alayhi wasallam, kikaletwa chombo cha dhahabu ndani kimejazwa iman na hikma, ukawekwa moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye chombo kile. Kisha akarudishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akawa yuko tayari kuandaliwa usiku ule kusafiri kwenda Baitul Maqdis. Akaletewa Buraq, ameitwa Buraq min albaraq allam'an, yani kwa sababu alikuwa ni mweupe sana, yule ni mweupe na ni duna albaghl wa akbar min alhimar, yani ni mkubwa zaidi ya punda na ni mdogo zaidi ya nyumbu. Yani nyumbu ni mkubwa kuliko Buraq, lakini Buraq ni mkubwa kuliko punda, amemzidi kidogo huu mnyama. Akaletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kama mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyo kwenye Sahih Muslim aeleza hatua yake moja ni paka yani maddul basar, yani hatua yake moja huu Buraq ilikuwa ni paka pale mwisho unapoona, ndio step yake moja. Akapandishwa mnyama huyu sallallahu alayhi wasallam. Asema al-Hafidh Ibn Kathir: wa usriya bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bijasadihi ala as-sahihi min qawli as-sahaba wal ulama. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akapelekwa Isra kwa kiwiliwili chake sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio kauli sahihi katika kauli za masahaba na maulama. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda akiwa macho kwa kiwiliwili chake, wala si safari ya kiroho, ni safari ya kiuhakika. Yani alipelekwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kiwiliwili chake na roho yake akiwa yumacho sallallahu alayhi wasallam, min almasjid alharami ila Bait almaqdis, akatolewa kutoka Masjidul Haram mpaka Baitul Maqdis, rakiban alburaq, akiwa amepanda yule buraq, fi suhbati Jibril alayhi salam, wakiwa pamoja na nani? Na Jibril, wamefuatana kwenye safari hii. Fanazala thamma, akateremka walipofika Baitul Maqdis, akamfunga yule buraq.
Nje, kisha akaingia kwenye Baitul Maqdis sallallahu alayhi wasallam, akaswalisha manabii wote, akaswalisha manabii wote. Na hapa kuswalisha manabii, Allah subhanahu wa ta'ala alizivika, yani aliwaswalisha roho zao, aliswalisha roho zao kwa sababu miili yao iko wapi? Makaburini mwao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala zile roho alizivisha viwiliwili wakati ule, wakaswalishwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo asli zile ilikuwa ni roho, ama viwiliwili viko makaburini. Kwa hiyo na pia hata ile safari akienda Uruj tataja wale alioona ni roho zao, Allah akazivisha viwiliwili, lakini miili iko kwenye ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaswalisha raka mbili manabii wote wakaswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni fadhila kubwa tu kuwa wewe ni katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni fadhila kubwa kuwa wewe ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Allah amekuchagua uwe katika umma huu, ni fadhila kubwa sana, sababu ni kiongozi ambaye haongozwi bali yuongoza. Hao wengine maanbia ni viongozi, lakini pia waliongozwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hata Isa ibn Maryam akirudi atakuwa ni mfuasi wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaswalisha, kisha sasa akaandaliwa kuelekea mbinguni. Thumma urija bihi tilka al-laila min hunak, kisha ule usiku akatoka sasa Baitul Maqdis ila samai dunya, mpaka walipofika kwenye as-samaa ad-dunya, yani hii mbingu ambayo twaiona. Kafika Jibril alayhi salam akaomba idhni ya kufunguliwa mbingu wapite. Akaulizwa ni nani, akasema Jibril. Qalu, wale wa huras wa mbingu ya kwanza akamuuliza man ma'ak, uko na nani? Akasema Muhammad. Wakamuuliza abu'itha ilayhi, je, ashakuwa mtume, ashatumilizwa? Sababu alikuwa jua atakuja, lakini baada ya kuwa mtume. Abu'itha ilayhi, ashakuwa mtume, ashatumilizwa? Qala na'am, akasema ndiyo. Akafunguliwa mbingu, akapita na mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwona kwenye mbingu ya kwanza Adam alayhi salam. Akamwona Adam alayhi salam, akamwambia marhaban bibni alkarim wa bin nabiyyi alkarim, karibu mwanangu mtukufu na nabii mtukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalimia babake Adam, na Adam akamuitikia salamu na akamkaribisha. Kisha wakaendelea na safari yao. Kuna matukio mingi yalitokea kwenye Mi`raaj, lakini nitataja kwa ikhtisar. Thumma lillati taliha, kisha akaenda kwenye mbingu inayofuatia pia hivyo hivyo, akaulizwa ni nani? Akasema Jibril. Man ma'ak? Muhammad. Abu'itha ilayhi? Qala na'am. Wakafunguliwa mbingu ya pili, wakaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na Yahya na Isa. Isa ibn Maryam yuko kwenye mbingu ya pili, akakutana na Isa ibn Maryam na Yahya. Na hawa wote kina Yahya na Adam, zile kule ni nini? Roho zao zimevishwa viwiliwili, isipokuwa Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam ni yeye vile alivyo, ni roho yake na mwili wake, kwa sababu Isa ibn Maryam alipaishwa mbinguni mpaka kwenye mbingu ya pili, mpaka sahihi yuko huko alayhi salam. Atashuka wakati ule atapewa idhni na Allah subhanahu wa ta'ala kushuka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwona Isa ibn Maryam, akamwona na Yahya kwenye mbingu ya pili, wakamkaribisha marhaban bil akhi alkarim, wakamkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasalimiana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekea na Jibril, na hii kuonesha fadla ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa amepaishwa, Mtume amepaa karudi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amepaa Mbingu zote amezipita sallallahu alayhi wasallam. Yani muujiza mkubwa ni Isa kupaishwa, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alienda kwa muda kisha akarudi sallallahu alayhi wasallam. Thumma thalitha, kisha wakaenda paka mbingu ya tatu, pia maswali ni yale yale, ni nani? Jibril. Man ma'ak? Muhammad. Abu'itha ilayhi? Qala na'am. Wakafunguliwa mbingu ya tatu, wakaingia, wakaonana na Yusuf alayhi salam, wakaonana na Yusuf alayhi salam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsalimia Yusuf alayhi salam, wakasalimiana, kisha Yusuf akamkaribisha, marhaban bil akhi al karim wan nabiy al karim. Thumma ila allati taliha, kisha wakaenda mbingu ya ngapi? Ya nne. Wakabisha pia, wakafunguliwa, maswali ni yale yale, wakakutana na Idris, wakakutana na Idris alayhi assalam. Idris akamkaribisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaingia kwenye mbingu ile, marhaban bin nabiyil karim wa bil akhil karim. Wakaenda paka kwenye mbingu ya tano, wakakutana na Harun. Kwenye mbingu ya tano wakakutana na Harun alayhi assalam, akakaribishwa. Kisha wakaenda kwenye mbingu ya sita, wakakutana na Musa alayhi assalam, wakakutana na Musa kwenye mbingu ya sita, akawasalimia. Thumma sabi'a, kisha paka mbingu ya ngapi? Ya saba, sallallahu alayhi wasallam akakutana na Ibrahim al-Khalil alayhi assalam. Na Ibrahim kama anavyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ashbahu bisahibikum, yani Ibrahim alikuwa yufanana na sahibi yenu, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa Ibrahim ilikuwa akifanana sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sura za Ibrahim ni kama sura za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waraa al-anbiyaa fi samawati ala manazilihim. Al-Hafidh Ibn Kathir asema akawaona maanbiya kwenye mbingu kwa manzila zao kama hivi tulivyotaja. Thumma urija bihi ila sidratil muntaha, kisha Mtume sallam akapandishwa juu zaidi sasa mpaka kwenye sidratul muntaha. Ni sidra ni mti unaofahamika ni kunazi. Muntaha umeitwa ni mwisho kwa sababu hapo ndio amri zatoka za shuka chini. Wahi hapo ndio mwisho, hakuna anayesonga zaidi ya hapo. Hapo ndio mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika wapi? Mwisho, sallallahu alayhi wasallam. Waraa indaha Jibril ala surati allati khalaqahu Allahu alayha, akamwona Jibril sasa kwa lile umbile lake. Yani hii safari yote alikuwa Jibril hayuko kwenye umbile lake, asimshtue, sio? Amejiweka kwenye hali ya kawaida. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia malaika yani uwezo wa kuweza kujigeuza. Fatamathala laha basharan sawiya, wana uwezo wa tamthil, malaika wana uwezo wa kujigeuza. Akamwona Jibril kwenye Sidratu al-Muntaha. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaona nur kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasikia moja kwa moja sauti ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii pia ni fadla ambayo amepewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama vile Musa alikuwa ni kalimullah, pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kalimullah. Akaongeleshwa na Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja bila kupitia nani? Jibril, kama ilivyo kawaida. Moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa, akaambiwa yale aliyoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa uhiya ilayya ma uhiya, hakutaja baadhi, kisha akasema wa furida as-salawatu al-khams. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akafaradhishiwa swala 50 kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala akampatia zawadi ya swala 50. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazipokea swala 50. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazipokea, akawa yashuka sasa Na Jibril baada ya kumaliza, alipofika mbingu ya sita, Musa alayhi salam akamuuliza, vipi umeambiwa nini huko ama umepewa kipi? Akaambia, mimi nimepewa sala 50. Akaambia, hizo ni nyingi, mimi nishawajaribu Banu Israil, chache tu ziliwashinda, hizo umma wako hawataziweza, rudi ukapunguziwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia Jibril, yani kama taka ushauri, turudi ama? Jibril akamwashiria rudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi tena, kaomba kupunguziwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akampunguzia 5, akampatia 45. Akashuka kwa Musa alayhi salam. Musa akamwambia, bado umma wako hawawezi, hizo swala ni nyingi, nenda kapunguziwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia Jibril, Jibril akamwambia nenda. Akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akapunguziwa tena 5, zikawa 40. Kila akirudi Musa alayhi salam yamrudisha, akapunguziwa, zikapunguzwa 5 5 mpaka zikabaki 5. Akarudi kwa Musa alayhi salam. Musa alayhi salam aambia, rudi ukapunguziwe, bado umma wako hawezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naona haya, nimerudi sana, hizi 5 acha tosha sasa. Zimpunguzwa 45, zimbaki 5 peke yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampatia zawadi kwamba swala 5 kwa umma wako kwa ajili ya swala 50. Swala 5 kwa ajili ya swala 50. Kwa hiyo zikabaki hizi swala 5 za faradhi alizopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ikaonesha swala za faradhi ndio faradhi ya kipekee iliyofaradhishwa moja kwa moja, ni Mtume alienda kuichukua, hakuletewa. Faradhi ya kipekee ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kuichukua, na hii kuonesha uzito wa sala ya faradhi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi na Jibril wakarudi kwenye usiku ule ule. Na asema Ibn Kathir, wakhtalafa alulama, maulama wamekhtalifiana, hal raa rabbahu au la, je, Mtume alimuona Mola wake ama hakumuona? Ala qawlain. Na hii si khilaf, al-asah si khilaf, hawajakhtalifiana. Yani khilaf iko kimaneno, lakini kiuhakika si khilaf. Asema fasaha an Ibn Abbas radiyallahu anhu annahu qala raa rabbahu, amemuona Mola wake. Ibn Abbas asema Mtume alimuona Mola wake. Wajaa fi riwayatin anhu, kwenye riwaya nyingine asema raahu bifuadi, alimuona kwa moyo wake. Na wa fi sahihain, na kwenye Sahih Bukhari na Muslim hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha, alikataa kwamba Mtume alimuona Mola wake. Hii si khilaf, yani khilaf ni kwamba Ibn Abbas radhiyallahu anhu yuakiri kwamba Mtume hajamuona kwa macho yake, lakini yeye anachothibitisha kwamba alimuona kwa moyo wake. Na Aisha radhiyallahu anhu anachokataa si kumuona kwa moyo wake, yuakataa kuonekana kwa macho yake. Sijui imefahamika. Yani Aisha yuakataa kwamba Mtume alimuona kwa macho yake, na Ibn Abbas yuathibitisha kwamba Mtume alimuona kwa moyo wake, si macho yake. Kwa hiyo wote wameafikiana kwamba Mtume hakumuona Allah kwa macho yake. Ibn Abbas athibitisha ni kwa moyo wake. Kwa hiyo si khilaf, na hii pia si khilaf kwenye aqida, ni khilaf ya jambo lilotukia. Je, Mtume alimuona ama hakumuona? Lakini hakuna shaka kwamba waumini siku ya Kiyama watamuona nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana siku ya Kiyama, na dalili ziko kwenye Qur'ani na kwenye Sunna, kwenye hadithi nyingi na kwenye Qur'ani, mfano qauluhu ta'ala, wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Wujuhun yawma idhin nadhira bidad, nadhira, siku hiyo nyuso zitang'ara. Ila rabbiha nadhira bidha, nadhira. Kwa nini?
Watakuwa wamwangalia nani? Mola wao. An-nadhar kwenye lugha ya Kiarabu ikiekewa ila haikusudiwi isipokuwa nadhar al-ain, lakini isipowekewa la basi ina maana ya intidhar, ina maana kusubiri. Kwa hiyo ila rabbiha imetaadda na ila, kwa hiyo ni kumuona kwa macho ya iliyoko kichwani. Na kinyume na hivyo katika itiqadat za wapotofu kama Mu'tazila, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hataonekana, na dalili zao zimekhalifu akili na nakli na lugha, yani ni kinyume na lugha, ni kinyume na akili, ni kinyume na dalili zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana siku ya Kiyama, hakuna khilaf kwenye hilo, na hiyo ndio aqida ya ahli sunnati wal jamaa. Almuhim, وقالت هي ابن مسعود، عائشة أسيما ينا ابن مسعود، إنما رأى جبريل، aliyemuona ni nani? Jibril. Alimuona Jibril kwa lile umbile lake kama tulivyotangulia. Warawa Muslim fi sahihi min hadithi Qatada an Abdullah ibn Shaqiq an Abi Dharr radhiyallahu anhu annahu qala, Abu Dharr asema sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hal ra'aita rabbak, je, umemuona Mola wako? Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nurun anna arah, ni nuru tu, nitamuonaje? Nur, nimeona tu nur, anna arah, nitamuonaje? Yani sehemu kukiwa na nuru nyingi waweza kuona kitu? La. Sehemu ukiwa mwangaza umezidi huoni kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona nur, anna arah, nitamuonaje? Wa fi riwaya nyingine, raaitu nura, asema niliona nur. Fahadha alhadithu kafin fi hadhihi almas'ala, hii hadithi yatosheleza kwenye masala hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe asema sijamuona, kwa hakuna atakayesema alimuona, na Ibn Abbas hakusema alimuona, ni kwa moyo wake, si kwa macho yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhuka kwenye Isra baada ya kutoka mbinguni Mi'raj usiku ule ule, asubuhi, baadhi ya riwayat kwenye siyar, mtu wa kwanza kumuona ni Abu Jahl. Abu Jahl ndio wa kwanza kumuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamhadithia Abu Jahl kabla ya yote. Abu Jahl akacheka sana, yani akajua sasa huu tushampata. Kila siku tuwaambia watu muongo, watu hawaamini, lakini kwa hili tukio watu watajua kwamba huu ni muongo. Na hii ni kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kwa kiwiliwili chake, kwa sababu ingekuwa ni roho mtu hawezi kukataa. Mara ngapi waweza ukalala ukaota umfika huko mashariki al-ard, hadisi kadhalika, na ukamhadithia mtu asistaajabu, ni jambo la kawaida. Lakini lililomshangaza Abu Jahl ni kwa nini ameenda kwa kiwiliwili chake kwenye usiku tu, baadhi tena ya usiku, eti uende paka Baitul Maqdis, kisha umeenda paka mbinguni, kisha umerudi tukakuona asubuhi. Kiukweli akaona hili haliingia akilini, akamwambia Mtume, nikukusanyie watu utawaambia maneno. Yani najua mimi sasa leo ndo nitakukusanyia watu, sikuachi wewe kwenda kuwatafuta watu kueleza, mimi nitawaita sawa wakusikize. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia sawa, wakusanye. Abu Jahl akafanya bidii kubwa sana, akakusanya watu wingi sana. Tukio kiukweli, subhanallah, sisi tushukuruni Allah kwamba tumeumbwa zama hizi, tukazaliwa tayari haya matukio yashathibitishwa tukaamini. Lakini hebu sawir, upo kwenye zama hizo sasa uambiwe tukio kama hilo. Wallahi alhamdulillah kwamba umeumbwa ama tumeumbwa kwenye zama hizi, walillahi alhamd. Hatujui, labda tungekuwa zama zile tungekuwa wenye kukadhibisha. Akakusanyiwa watu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelezea ile habari watu kama ilivyokuja kwenye kutubu siyar, wengine wakapiga makofi, wengine wakashika vichwa. Mwelewa hali ya kupiga makofi, sio kwamba msapoti yani ile hali ya well done, shafahamu hiyo hali, yani kama istiza, yani vizuri sana, yani umetudanganya mpaka umefikia hapa, maana yake hiyo.
Wengine wakashika vichwa, yani ile habari salala ndio manake, yani watu wakastaajabu. Na kuna baadhi ya Waislamu ambao walikuwa ni dhuafa wakaritadi. Wako watu waliritadi kwa habari hii, anasema alhamdulillah tumeumbwa kwenye zama hizi, watu wakaritadi. Ikawa ni jambo kubwa Maka, huyu sasa amezidi watu, ikawa ni sababu ya kumkadhibisha, na wengine wenye imani ikawa ni mtihani ule, Allah akawapima wale wenye imani akisawasawa akathibiti. Ikiwa tumemsadikisha yule aletoa wahi, kwa nini hili liwe kubwa? Wakamfuata kina Abu Jahl. Abu Bakar hakuwa kwenye mkutano ule, akafuatwa Abu Bakar radhiallahu anhu. Yule ajifanya sasa ni rafiki yake, swahibu yake, wacha tukamueleze sasa aliyokuja nayo rafiki yake. Wakaenda paka kwa Abu Bakar, wakamwambia sahibi yako Mtume asema ameenda Baitul Maqdis usiku mmoja, na sisi twasafiri kila siku masiku yankwenda usiku tu jana akarudi, ankwenda mbinguni akarudi. Abu Bakar radhiallahu anhu akawaambia, aw qad qal, amesema hivyo? Ambia naam, amesema, habari ziko kila mahali. Akaambia ikiwa amesema basi ni kweli, ikiwa amesema basi ni kweli, mimi nimemsadikisha. Ndio kuanzia siku hii akaitwa nani? As-Siddiq radhiyallahu anhu. Akaisadikisha hii habari, wala hakupata shaka kwenye moyo wake, yani moja kwa moja amemsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaitwa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Habari ikawa imeenea, wakaja wakakusanyika kumtahini sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam. We umefika Baitul Maqdis, si tushasafiri sana, hatuambie Baitul Maqdis iko vipi, ina madirisha mangapi, ina milango mingapi? Shekhe, huu msikiti una madirisha mangapi? Unaona, wafikiri ni swali gumu, na kila siku uko hapa miaka hujasafiri kuja. Sasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam la shaka ni swali gumu, huwezi kwenda msikiti tena kama Baitul Maqdis waulizwe kuna milango mingapi, madirisha mangapi, ukajibu. Ni swali gumu. Hata nyumbani kwako ningekuuliza kuna madirisha mangapi, utaanza kufikiria kwanza kuhesabu, na ni kwako, lakini huna hesabu kamili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa swali hili, la shaka ni gumu, lakini ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hadanganyi. Akaletewa sura ya Baitul Maqdis, screen ikaletwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wakiuliza maswali yuiona Baitul Maqdis mbele yake, yuangalia kama iliyoko mbele yake ina kadha kadha. Akawapatia tafasil za Baitul Maqdis ambao wao pia hawazijui, sallallahu alayhi wasallam. Sasa ndio watu wakafanya nini? Wakamsadikisha huyu mtu ni mkweli. Sasa waliomkadhibisha wakamkadhibisha tu sasa kwa chuki. Sasa sio kwamba ni kustaajabu tena, ni chuki baada ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ashawaelezea. Ikawa sasa watu wajua huyu madamu ni mtume wa kweli, huyu atasumbua. Na makabila akija kufanya biashara, kwa sababu Maka ni senta ya dunia. Maka ni senta, iko katikati ya dunia, yani dunia mzima katikati ni Maka. Kwa hiyo makabila yote ama nchi zote wakati ule ilikuwa za kusudia biashara yao pale senta, watu wote watoka kwenye miji yao kuja kufanya biashara Makka, ndio mji wa biashara. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Ibn Kathir, waja'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'ridu nafsahu ala alqabail ayyam almawsim. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ile misimu ya haji, watu wakati wa haji waja na biashara kabisa kupatiliza wakati na watu. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam auliza, man rajul yahmiluni ila qaumi, nani katika watu atanichukua kwa watu wake? Yani atafuta nusra, watu wa Makka wamemkataa, na Abu Talib ammi yake ashafariki, Khadija ashafariki, hana kumnusuru, nani atanichukua kwa watu wake? Fayamna'uni hatta uballigha risalata rabbi, anizuie, yani anikinge ili nifikishe risala ya Mola wangu, nifikishe utume, nifikishe kile nilichotumwa na Allah. Asema akawa akinadi kwa makabila Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaambia, fa inna quraishan Qad mana'uni an uballigha risalata rabbi, Makuraish wamenizuia kufikisha risala ya Mola wangu. Hadha wa ammuhu Abu Lahab la'anahu Allah. Mtume yasema hivi kwa makabail, ammi yake tu Abu Lahab, ammi yake. Na hii sengine, yani ukiwa daia weza ukapingwa na jamaa yako tu, yani yule wa karibu yako ndio akawa adui wako, wale wa kando ndio wakakunusuru, wale wako ndio wakakupinga, wakakutukana, wakakufanyaje. Ammi yake Abu Lahab, Mtume yuwatembea yuwasema na yuko nyuma, yani wewe wazungumza, Mtume azungumza, yuko nyuma yake, anambia la tasma'u minhu fa innahu kadhab. Mtume yuwaambia watu msimsikize muongo. Uonaje wewe wazungumza mtu ya kuinulia sauti hapo hapo, muongo muongo huyo. Yani Mtume kila anapoenda kazi yake ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuambia watu msimsikize, huu ni muongo. Na Abu Jahl naye kazi yake yuko kwenye zile njia kubwa za watu kuingia, watu wakiingia yuwapatia nasaha kwamba bwana, huku kuna kijana aitwa Muhammad, huyu kijana ni wazimu, hayuko sawa, ni mchawi, muongo, kwa hiyo msimsikize. Fakana ahya'ul arab yatahamaunahu, ikawa wingi katika makabila ya Kiarabu wamkimbia, yani wajiepusha naye, wasema kumbe ni chizi, mchawi, haina haja ya kumsikiza. Wakawa wamkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale wanayosikia kutoka kwa Makureshi kwamba ni muongo, sahir, ni mchawi, ni kahin, ni mpiga jiramli, ni shair, mwanashairi tu, akadhib yakdhifunahu biha min tilqai anfusihim, uongo tu wakawa wamtupia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayasgha ilayhim man la tamyiza lahu min alahya, ikawa wale ambao hawafahamu, hawapambanui mambo, na hawa wako kila mahali. Kuna watu hawawezi kupambanua mambo, wao wafuata tu, likisemwa nao wapo, likikatazwa nao wapo, wao hawawezi kupambanua, kupima, wakaona usawa ni upi. Kwa hiyo kuna watu kama aina hii. Wa ammal alibba, ulul albab, wale wenye akili, idha sami'u kalama, ikawa hawasikizi, waenda kumsikiza maneno yake, wakiyasikia maneno yake wajua haya si kweli, hawa jamaa wamsingizia huyu. Na miongoni mwao kina Dhimad. Dhimad alikuja Makka akasikia watu kuna kijana mchawi, ni wazimu, lakini alisikia sana watu wakisema ni wazimu, msimsikize maneno yake, waropoko tu, wazimu. Dhimad akasema basi mimi najua kusoma ruqya na alhamdulillah Allah ameponya wingi kupitia mimi, basi huyu wacha kama ni wazimu mimi nitamfanyia ruqya. Yani akamuonea nani? Huruma. Akamuonea huruma watu wote Makka mzima, huyu ni wazimu, basi wacha mimi nimsomee ruqya. Akamtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumfanyia nini? Kumfanyia ruqya. Akamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwona ameketi, akaketi, akamwambia mimi nimesikia watu wakisema wewe una wazimu, na mimi najua kusoma ruqya na Allah ameponya watu wengi kupitia mimi, nataka niache nikusomee ruqya, naomba niache nikusomee ruqya. Angalia upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaje mtu akujia, wajua huna wazimu, alafu akwambia nasikia wewe una wazimu bwana, kwa hiyo nataka nikusomee ruqya. Waweza mfukuza ama ukakosana naye, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Dhimada akamwambia a'id alayya haula'i alkalimat, hebu rejelea tena hayo maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarejelea tena innal hamdalillah, khutbatul haja paka mwisho. Dhimada akaambia laqad sami'tu qawla alkahana was-sahara wash-shu'ara, nimesikia maneno ya makuhani, maneno ya wachawi na yajua maneno ya wanashairi. Wallahi haya maneno yako si ya wachawi wala si ya makuhani wala si ya wanashairi.
We nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mimi ni Rasulullah. Akamwambia a'tini yadak ubayi'ak, nipe mkono wako. Dhimad pale pale akampatia mkono, akamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Akamwambia tubayi'ni, akamwambia bayatuk. Mtume akamwambia wa ala qaumik, akamwambia wa ala qaumi, mimi na watu wangu, yani sote twaslimu. Kwa sababu Dhimad alikuwa ni mkubwa kwa watu wake, yani kama rais wao, chochote atakachosema watu humkubali. Kwa hiyo Dhimad aliporudi, watu wake wote, kabila lote la Dhimad likafanya nini? Likaslimu, likamfuata Dhimad kwenye Uislamu ule, akamkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni dini ya Allah, Allah ndio yoieneza. Wao wakifanya bidii kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam asisikizwe na watu, lakini watu wakawa wamsikiza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tulitaja kisa cha nani? Tufail ibn Amr, nyuma tulitaja pia, naye alislimu, alizuiwa kisha akaslimu kwenye mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na baadhi ya jamaa zake. Hii ndio kwa ufupi kisa cha